Vyema. Karibu kwa moyo mkunjufu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi. Naitwa Mary Kilobi. Tupate vidokezo. Washukiwa sita wa uhalifu wauawa kwa kupigwa risasi na polisi katika matukio tofauti jijini. Mwanasiasa na mfanyabiashara mashuhuri Ezekiel Barngetuny azikwa eneo la Tinderet.
Kama anataka kutembea sana unamuita mgeni. Kama anapenda kutengeneza hii fence unamuita mwili.
Jina analopewa mtoto lina athari zozote maishani mwake?
And our forces are moving toward Bor, so anytime we will be in Bor.
Wanajeshi Sudan Kusini wajitayarisha kuvamia na kulikomboa eneo la Bor. Karibu. Polisi hapa Nairobi wamewaua kwa kuwapiga risasi washukiwa sita wa ujambazi katika visa viwili tofauti. Katika kisa cha kwanza, washukiwa wanne wa ujambazi wameuawa kwa kupigwa risasi na mali yenye thamani na bastola kupatikana. Katika kisa cha pili, polisi wamewaua washukiwa wawili wa ujambazi katika mtaa wa Jerusalem, maeneo ya Eastlands, baada ya jaribio la kuliteka gari moja nyara kutibuka. Mwandishi wetu wa habari Victoria Munga ametuandalia zaidi.
Alasiri leo katika eneo la biashara la mtaa wa Jerusalem hapa Nairobi, shughuli za kawaida zikasitishwa kwa muda kufuatia tukio la ujambazi kwenye mtaa huu. Yadaiwa kuwa majambazi watatu waliokuwa wamejihami kwa silaha walijaribu kuliteka nyara gari hili mchana peupe, hulka ambayo polisi wanasema wamekuwa wakiendeleza kwa muda. Laiti wangelijua siku yao ya 40 ilikuwa imetimia. Polisi waliokuwa wakishika doria eneo hili waliofumania majambazi hao ambao wamekuwa wakiwasaka kwa muda kwa tuhuma za kutekeleza uhalifu kwa kutumia pikipiki. Kwenye tukio hili, wawili kati ya majambazi hao watatu waliuawa papo hapo kwa kufyatuliwa risasi, huku mmoja akifanikiwa kutoroka akiwa na majeraha ya risasi. Ni vijana wa kati ya umri wa miaka 18 na 20 ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji eneo hili. Si kuteka magari nyara, si mauaji ya baadhi ya wakazi na wizi wa mabavu. Na katika mtaa wa Pangani, washukiwa wanne waliokuwa wamepora mali katika nyumba moja mtaani humo wameuawa. Mkuu wa kitengo cha kukabiliana na uhalifu Noah Kautumo ameeleza kuwa polisi waliofuata majambazi hao kutoka nyumba moja walikopora mali kabla ya kuwapiga risasi. Victoria Amunga, KTN.
Na watu wanne wamefariki na takriban 20 kupata majeraha kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea katika eneo la Marereni, kilomita 40 kutoka mji wa Malindi. Inadaiwa dereva wa basi dogo la Najaa alishindwa kulidhibiti gari hilo baada ya kumgonga mtu barabarani. Watu watatu walifariki papo hapo na mmoja kufariki alipofikishwa hospitalini. Inadaiwa kuwa marufuku dhidi ya usafiri wa usiku ndio imewalazimu madereva kuiendesha magari kwa mwendo wa kasi ili kupigana na wakati. Na mshukiwa mmoja ametiwa nguvuni na maafisa wa polisi katika eneo la Gilgil baada ya kupatikana na sare kadhaa za wanajeshi. Maafisa wa polisi pia walifanikiwa kupata risasi 15 na bastola moja kutoka kwa mshukiwa huyo. Uchunguzi unaendelea kubaini ni vipi alipata sare hizo zaidi ya 20.
Maafisa wa polisi walipigwa na butwa baada ya kufanya msako ndani ya nyumba ya mshukiwa huyo aliye na miaka 25 na kufanikiwa kupata sare rasmi za wanajeshi wa KDF, risasi 5, bastola moja, makoti, viatu miongoni mwa vifaa vingine vinavyotumiwa katika chuo cha huduma kwa vijana nchini NYS.
Tuliweza kupata trouser ambazo ni sare za wanajeshi, trouser 6, jazi 8 na viatu na kofia ambazo zote ni sare rasmi ya wanajeshi.
Tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita, maafisa wa polisi kutoka Gilgil wamekuwa wakimsaka mshukiwa huyo kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa bunduki moja kutoka afisi ya naibu wa mkuu wa polisi Gilgil.
Katika muda huo wote, mshukiwa huyo ametuhumiwa kuhusika katika visa vya uhalifu ikiwemo madai ya kuwapiga risasi watu wawili, mmoja kati yao akiwa ni afisa mkuu wa serikali.
Tulipata habari kutoka kwa mtu ambaye amekuwa akiongea na mshukiwa, ndio aliweza kutuelekeza tukaenda kwa nyumba yake.
Alitiwa nguvuni na maafisa wa polisi wa Gilgil baada ya wao kupokea taarifa kutoka kwa mtu mmoja anayeishi karibu na jamaa huyo katika mtaa wa Site. Maafisa hao pia walifanikiwa kupata vifaa vya elektroniki kama vile vipakatalishi, redio na runinga. Cha kushangaza ni kwamba alikuwa amepiga picha akiwa amevalia nguo za wanajeshi wa KDF. Uchunguzi unaendeshwa kubaini ni vipi alipata vifaa hivyo, hasa sare hizi za kijeshi. Atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka tofauti yanayomkabili. Zipora Karani, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, kila mtoto anapozaliwa jambo la kwanza huwa ni kumpa jina. Lakini je, unajua maana ya jina ulilopewa? Wengi wamedai kuwa majina anayopewa mtoto huwa na athari maishani mwake kuanzia utotoni hadi anapokuwa mtu mzima. Agnes Penda ametafuta maoni ya wengi kuhusu maana ya majina, hasa majina ya ukoo na yale yanayopeanwa kwa kuzingatia tamaduni, na kutuandalia taarifa inayofuata.
Shida, mapenzi, sifa, zawadi ni miongoni mwa majina machache tu yanayoonekana kuwa na maana na wanayopewa watoto. Wengi wamejadili kuwa mtoto anapopewa jina zuri kama Furaha, basi maisha yake yatakuwa ya furaha, na iwapo majina kama Taabu, Shida, Kapombe, Baya na Mwashetani, basi maisha ya mtoto huyo yatachukua mkondo huo. Lakini ni kweli?
Urongo. Mimi hiyo sijasikia athari ya jina. Kama unaitwa jina vibaya ni kumwita punda, ukamwita mbuzi, ukamwita kuku, lakini majina ya ukoo hayana shida.
Lakini sio kusema kwa sababu anaitwa Kenya atakuwa na kunywa.
Majina yana maana muhimu katika kila jamii ya taifa la Kenya, huku kila kabila likiwa na jinsi ya kuwapa majina wana wao. Kuna wale wanaopewa majina kulingana na msimu waliozaliwa, wengine kupewa majina ya ukoo na wengine hata ya wanyama wa mwituni ambao mara nyingi huwa na umuhimu fulani.
Kihara, ukiona hiyo jina Kihara, pahali kuna hiyo Kihara, kuna mtu hapa nywele hana nywele ya kutosha, ana nywele nusu, lakini ukimwangalia katika biashara zake ama kuendelea, yeye unamkuta yeye ameendelea kibiashara. Maana Kihara ni jina lilikuwa la watu matajiri.
Unaweza kusikia msichana anaitwa Hamida, ni mtu ni jina ambalo linafungamana na kumshukuru kwamba amemshukuru Mwenyezi Mungu. Unaona?
Na je, ni sawa kumpa mtoto jina la babu au nyanya au mtu katika familia ambaye tayari amefariki?
Pengine kuna labda kuna pengine shangazi yangu mimi labda anaitwa Mariam, eh? Sasa ili isipotee ile jina la au kumbukumbu ya yule shangazi yangu, basi wewe unakuja unampatia mtoto wako.
Kuna maana kama mtu alikuwa tajiri na alikuwa anaitwa Mwangi, tunabadilisha jina, tunaita yeye tajiri. Ikiwa ni Kikuyu tunamuita Gitonga.
Kuna wale wazazi wa kizazi kipya wanaowapa wana wao majina ya watu wanaowapenda, ima iwe ni waigizaji, wachezaji kabumbu, wanamuziki au hata marais, bila kufahamu maana yake. Je, mtazamaji, uweza kubadilisha jina lako iwapo utagundua jina maana usiyoipenda? Agnes Penda, KTN Leo.
Na mtazamaji, taarifa ndio hiyo umeipata, sijui waitwa nani, lakini basi kazi ni kwako kuweza kutambua jina lako lina maana gani, ama umeitwa jina kutokana na nani kwenye ukoo wako ama nchi yako ama dunia yote kwa jumla. Na tukiendelea na taarifa zetu, mwanasiasa na mfanyabiashara mashuhuri Ezekiel Barngetuny amezikwa hii leo. Barngetuny amezikwa shambani mwake eneo la Lelkot katika kaunti ya Nandi, ambako viongozi walifika na walimiminia sifa tele na kumtaja kama jagina anayepaswa kuigwa na wote. Rais mstaafu Daniel Arap Moi, ambaye alikuwa rafiki wa karibu wa marehemu, alitangaza kusikitishwa na kifo chake na kumtaja Barngetuny kuwa kiongozi mzalendo aliyewajali wananchi.
Kwa mawaidha.
Jamaa, marafiki pamoja na viongozi mbalimbali walijumuika nyumbani kwa aliyekuwa mwanasiasa mkongwe na mfanyabiashara mashuhuri mjini Eldoret Ezekiel Barngetuny ambaye amezikwa hii leo. Mazishi ya Barngetuny yalifanyika shambani mwake katika eneo la Lelkot huko Tinderet katika kaunti ya Nandi, ambako wengi waliofika wakiwemo naibu rais William Ruto walimiminia sifa chungu nzima.
I can stand here and say without any fear of contradiction that Mzee Barngetuny was loyal to his friend President Daniel Arap Moi. He was a committed Kenyan and a progressive leader.
Rais mstaafu Daniel Arap Moi ambaye alikuwa mwandani wa karibu wa marehemu Barngetuny alitangaza kuhuzunishwa kwake na kifo cha Barngetuny na kusema kwamba marehemu atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika jamii.
Barngetuny alikuwa mtu wa kusema kweli. Huwezi kupeleka kitu na kwenda aende aseme uongo. Mambo yake yanasema wazi, na nataka nyinyi kufuata mwenendo wake kwa mambo ya kilimo, kwa mambo ya elimu na kwa mambo mengine ambayo alikuwa anafanya.
Mwenda zake alikuwa mwanasiasa mkuu wa chama cha KANU na mbali na kuchangia pakubwa katika siasa za eneo la Nandi, viongozi wengi wamemtaja kuwa kiongozi anayepaswa kuigwa na Wakenya wote.
Na yeye mwenyewe alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anajali maslahi ya kila mtu na kila sehemu, alituunganisha.
Nimevaa hii nguo nyekundu kwa heshima yake, ili najua ya kwamba hakukuwa na kupinduliwa haraka, alisimama imara mpaka sasa ametuacha.
And I think he has left a great legacy, and we want to appreciate the work that he did.
Ezekiel Barngetuny alifariki jijini Nairobi mnamo Disemba tarehe 20 mwaka jana akiwa na umri wa miaka 92. Makiwa kwa wote. Lofty Matambo, KTN Leo.
Na Mola ailaze roho yake mahali pema na kwa familia yake aweze kuifariji. Kuna msemo kwamba akili ni nywele na hakuna asiye na zake, maana kwamba mtu akiwa na maarifa hakosi njia ya kujikwamua kutokana na hali ngumu maishani. Kundi moja la vijana kutoka Nyeri limetafuta njia ya kujipa riziki ya kila siku kutoka kwa bidhaa ambazo wengi hupuuza, nazo ni pembe za ng'ombe. Wanatumia pembe hizo kutengeneza vitu kama vile shanga na vipuli. Tunampisha Carol Nderi kwa mengi zaidi.
Ukitaja ng'ombe, wengi watadondokwa na mate kwa kuwazia nyama iwe ya kukaangwa, kuchomwa au hata chemsha. Lakini bali na minofu ya nyama, unajua kuwa kuna kundi la vijana Nyeri ambao usiku na mchana hung'ang'ana kupata pembe za ng'ombe ambazo hutupwa na wengi. Kundi la vijana wa Gititu wanaojiita Gititu Jubilee Youth Self Help Group wanathamini bidhaa inayodhaniwa kuwa taka. Vijana hao 17 walijikusanya mwaka jana baada ya kuchoshwa na mapeni walioyapata kutoka vibarua. Jona Musa, mwanzilishi wa kikundi hiki cha Gititu, alieleza jinsi watu walivyomdhania kuwa na kichaa alipoanza kuzurura kwenye vichinjio akitafuta pembe.
Kuna wengine mbeleni walikuwa wanafikiria nimekuwa kishani, walikuwa na kichwa. Lakini kwa sasa wanaona kuna vitu zenye tuna make na hizo pembe.
Pembe hizo zinatumika kutengeneza mapambo, vipuli, bangili, mikufu na kadhalika. Vipuli vinauzwa shilingi 30 na mkufu mmoja shilingi 50. Mapambo yenyewe yanapendeza na huweza kudhania rasilimali ni pembe. Kwanza, lazima pembe zitayarishwe kwa kuoshwa kwa maji na sabuni ili kuzifanya ziwe nyeupe zaidi. Vilevile kuna umuhimu wa kuosha vyema kwa kuwa kuna uwezekano kuwa ng'ombe yule alikuwa na ugonjwa.
Kata tunaweka na ile shape tunataka, baadaye tunasisuku kwa jik.
Baada ya kukaushwa, kibarua kinaanza na hatimaye mapambo yanapakwa rangi. Pembe hizo zinapokatwa huwa kuna ungaunga unaomwagika au poda. Wafugaji wa mbwa hupenda sana kununua ile poda, kwani kama huna uwezo wa kulisha mbwa wako nyama kila siku, unaweza kumimina poda ya pembe kwa ugali na kumfanya mbwa wako kuhisi kuwa kuna nyama kwenye chakula chake.
Kwa market tunauzia watu huku ya kupikia nayo mbwa.
Tunatengeneza ikiwa kwa ugali, inakuwa sawa ikiwa complete meal yenye protein, calcium pamoja na carbohydrates.
Ni kitega uchumi ambacho kimevutia vijana wengi wasio na ajira katika eneo la Nyeri, na wanaomba tu iwapo wangepata soko la vifaa vyao.
Hii kama hii ni pembe ya ng'ombe, haiwezi katika, haiwezi haribika, hata ukiweka wapi itakuwa mzuri, na wengine wanaweza kuwa wanasupport hii job yetu.
Vijana wasikae ovyo ovyo, kwa sababu kazi ni mingi. Ujihusishe na jambo fulani ile itakuingiza faida.
Wanyama na maziwa peke yake, bali pembe zake zina thamani kama vile vijana wa Gititu wamegundua na kujitafutia kitega uchumi. Carol Nderi, KTN, nikiwa Nyeri.
Na matumaini ya kupatikana kwa amani nchini Sudan Kusini yamedidimia baada ya mazungumzo yaliyotarajiwa kuanza rasmi hii leo kucheleweshwa nchini Ethiopia. Haya yanajiri wakati wanajeshi wa serikali ya Sudan Kusini wanajiandaa kukomboa mji wa Bor na Bentiu ambao ulitekwa na wafuasi wa Riek Machar. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo.
Matumaini ya kupatikana kwa amani na kusitisha mapigano nchini Sudan Kusini yamedidimia. Hii ni baada ya mazungumzo kucheleweshwa nchini Ethiopia. Wakati huu wanajeshi wanaomuunga mkono Rais Salva Kiir wametangaza kuwa wanajiandaa kuikomboa miji ya Bentiu na Bor iliyotekwa nyara na wafuasi wa Riek Machar.
We will be in Bor anytime because we don't have yet a ceasefire. And we don't want them to come and get us somewhere here, so we have to go to them.
Makundi yanayowakilisha serikali ya Rais Salva Kiir na waasi wa upande wa Riek Machar yalitarajiwa kufanya mashauriano ya moja kwa moja hii leo, lakini mazungumzo hayo bado hayajang'oa nanga. Awali, waziri wa mawasiliano na msemaji wa ujumbe kutoka Sudan Kusini alisema kizingiti kilichoko ni kwa upande wa waasi hautaki kuafikiana na matakwa yaliyowekwa kwa mazungumzo hayo kuanza rasmi. Huku hayo yakijiri, kambi ya Umoja wa Mataifa iliendelea kupokea wakimbizi na kusema kuwa changamoto imekuwa ni kumudu kiwango cha watu waliofika kutafuta makao.
Trying to get clean water to those camps, trying to make sure that there is healthcare provided, but you can understand the difficulty of thousands of people coming into a facility which has not been set up for that.
Kufikia sasa takriban watu 1,000 wameuawa na wengine zaidi ya 130,000 kubaki bila makao kufuatia machafuko hayo. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Na seneta wa Nairobi Gideon Mbuvi almaarufu Sonko hii leo ametoa matibabu ya bure kwa wenyeji wa eneo la Githogoro, kaunti ya Nairobi. Sonko amesema kuwa Wakenya wengi wamekuwa wakifariki kutokana na kutojua dalili na jinsi ya kujikinga na magonjwa sugu, hasa ugonjwa wa saratani. Wenyeji walipimwa magonjwa kama vile saratani ya matiti, saratani ya nyumba ya uzazi, saratani ya korodani na virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Dawa na vyakula pia vilipeanwa bure. Seneta huyo amesema kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi imejitolea kuwakinga wenyeji dhidi ya magonjwa.
Program that we have been doing, and I hope to go around the entire Nairobi. I hope to cover all the constituencies. We have to bring awareness to our people. We must fight diseases in Nairobi County.
Basi mtazamaji, naarifiwa ni wakati wa kupumzika kidogo tu, alafu nitarejea na taarifa zaidi. Mwanahabari Mashirima Kapombe ametuandalia taarifa inayohusu tamaduni ya kutoboa masikio katika jamii ya Wamasai. Basi usiende mbali.